Marekani imeharibu usalama wa ulimwengu. Ni maneno ya waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu akielezea katika moja ya mikutano. Lakini kwa nini nasema haya? Basi ungana nami nikujuze kwa mapana kuhusu kauli hii ya waziri wa ulinzi wa Urusi Bwana Sergei Shoigu. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Vitendo vya Marekani na washirika wake vinavyolenga kuhifadhi utawala wa Marekani duniani kote vimeharibu usanifu wa usalama wa kimataifa. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu, ambapo amesema maneno hayo katika moja ya mikutano inayofanyika huko New Delhi nchini India. Katika jitihada za kudumisha utawala wake wa dunia, Marekani na washirika wake wameharibu kwa kiasi kikubwa usanifu wa usalama wa kimataifa. Kwa mpango wao, mchakato wa kubomoa na kuvunja makubaliano muhimu kuhusu udhibiti wa silaha na kujenga imani umezinduliwa. Shoigu aliambia mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai SCO huko New Delhi nchini India. Mkuu huyo wa ulinzi wa Urusi alikumbuka kwamba Washington ilikuwa ya kwanza kusitisha kwa upande mmoja mkataba wa kombora la kupambana na balistiki la Soviet. Marekani ilikataa kuidhinisha mkataba wa kikosi cha wanajeshi wa kawaida barani Ulaya na kisha kujiondoa kutoka kwa mkataba wa vikosi vya masafa ya kati na mkataba wa uwazi. Hata hivyo, kwa kuongeza, Shoigu alibainisha kuwa mkutano wa sasa na wenzake kutoka nchi wanachama wa SCO ulikuwa unafanyika katika mazingira yasiyo imara ya kimataifa. Kuundwa kwa ulimwengu mpya wa nchi nyingi kunasababisha mabadiliko makubwa yenye nguvu na yasiyoweza kutanguliwa, ambayo yanapingwa na nchi za magharibi ya pamoja, waziri wa ulinzi wa Urusi alisema. Bwana Shoigu alisema kwamba wakati ambapo Marekani imetengeneza mazingira yasiyokuwa salama katika ulimwengu ni wakati ambapo Urusi pamoja na washirika wake wanajitahidi kutengeneza amani ya ulimwengu, kutokana na kwamba mataifa mbalimbali ya dunia yamedhamiria kuiona dunia ikiwa salama badala ya kile kinachofanywa na nchi ya Marekani na washirika wake kuitengeneza dunia kutokuwa ya usalama. Kuundwa kwa ulimwengu mpya wa nchi nyingi kunasababisha mabadiliko makubwa yenye nguvu na yasiyoweza kutenduliwa ambayo yanapingwa na nchi hizi za magharibi. Sergei Shoigu pia amesisitiza kwamba mzozo wa Ukraine unathibitisha lengo la Washington na washirika wake katika kuchochea nchi nyingine kwenye makabiliano ya kijeshi na Moscow na Beijing. Leo hii Washington na washirika wake wanatekeleza mpango mkakati wao ambao unajumuisha kuzichokoza nchi nyingine katika makabiliano ya kijeshi na hasa Urusi na nchi yetu ya China. Uthibitisho wa wazi wa sera hiyo ya uhalifu ni mgogoro wa Ukraine. Lengo lake la kweli ni kuileta Urusi ushindi wa kimkakati, kutishia China na kudumisha nafasi yake ya ukiritimba duniani, Shoigu alisema katika mkutano wa kawaida wa mawaziri hao wa nchi wanachama wa jumuiya hiyo ya ushirikiano wa Shanghai. Anasema kwamba Marekani inataka kurekebisha mfumo wa mahusiano baina ya mataifa kwa kuunda ushirikiano wa kikanda unaodhibitiwa kwa kutumia usaliti na vitisho, waziri huyo amesema. Anasema wakati huu Marekani imekuwa ikitishia mataifa mengi kwa kile inachodai kwamba ni wakati wa kuendelea na utawala wao, lakini anasema huu ni wakati Marekani inaonekana kushindwa katika kutawala dunia na hivyo vurugu zake zinasababisha wengi kuichukia Marekani. Waziri huyo wa ulinzi wa Urusi anasema Urusi na China wanafanya mazungumzo katika mkutano wao huo wa SCO, ambapo moja kati ya mambo wanayoyazungumza ni kuhakikisha wanaiona dunia ikiwa katika amani zaidi. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu na mwenzake wa China Li Shangfu wanafanya mazungumzo kando ya mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai SCO huko New Delhi, na wanajadili masuala ya maslahi ya pande zote. Mazungumzo kati ya mawaziri wa ulinzi wa Urusi na China hayakupangwa mapema kama ilivyofanyika kutokana na masuala ya kiitifaki ya hafla hiyo. Shoigu na Li walibadilishana kwa muda mfupi kuhusu masuala kadhaa muhimu kabla ya kuanza kwa mkutano wa mawaziri wa SCO na kati ya vikao vyake. Mnamo Aprili 18, mkuu wa ulinzi wa China alitembelea Moscow ambapo alikuwa na mkutano na Shoigu. Lakini kufuatia mazungumzo hayo, Wizara ya Ulinzi ya China ilisema safari ya Li nchini Urusi imedhamiria kuimarika kwa kuaminiana na kushirikiana kati ya majeshi ya nchi hizo.
Ushirikiano wa kijeshi wa China na Urusi wakati huu ni kuhakikisha amani ya dunia inaendelea kuwepo. Moja kati ya mambo ambayo wameyajadili katika mkutano huo wa SCO, Li pamoja na Shoigu wamedhamiria kuona wakati huu dunia inakuwa salama na hakuna yeyote anayeweza kumtisha mtu yoyote katika ulimwengu, na ndio maana migogoro mingi inayotokea wakati huu wanajitahidi kuitatua kwa namna moja ama nyingine. Katika mkutano huo wa SCO, moja kati ya mambo muhimu pia yanayojadiliwa ni pamoja na kuhakikisha kuna kuwa na amani katika maeneo yote ya dunia. Hata hivyo, SCO inaunganisha nchi kama vile Afghanistan, Belarus, Iran pamoja na Mongolia kama nchi waangalizi, wakati Armenia, Azerbaijan, Cambodia, Nepal, Sri Lanka, Qatar, Saudi Arabia, Misri na Uturuki ni nchi washiriki katika mkutano huo. Mnamo Julai mwaka 2022, Belarus iliwasilisha maombi yake ya kujiunga na SCO kama mwanachama kamili. Jeshi la Urusi kupitia Sergei Shoigu linasema kwamba wakati huu litaweza kumsaidia yeyote yule ambaye ataweza kuingiliwa kati na mamlaka yoyote inayodhibitiwa na Marekani au inayounga mkono upande wa Marekani. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanajiri kwa wakati huu, lakini kubwa ni pamoja na kile kinachotajwa na Warusi kwamba wakati Marekani ikitengeneza dunia kutokuwa na amani, wao pamoja na Uchina wanajitahidi kuhakikisha wakati huu dunia inakuwa na amani na kwamba watapambana na Wamarekani ili kutatua changamoto hii. Lakini pia wakati huu ni wakati ambapo mataifa mengi ulimwenguni yanataka kila mmoja kuonekana kuwa ana nguvu kuliko yeyote, na hii inasababisha amani kutoweka, kwani kila mmoja jinsi anavyopambana kuonekana ni mkubwa zaidi, ndivyo mwingine anapokuja juu zaidi ili naye asionekane kuwa ni dhaifu, na hii ndio inayosababisha migogoro ambayo inaweza kuepukika, kama vile wachambuzi wa masuala ya kijeshi pamoja na kidiplomasia wanavyosema kwamba migogoro mingi inaweza kutatuliwa ikiwa tu mataifa kwanza yataaminiana, lakini pia yataheshimiana. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa hapa hapa The Hill TV Tanzania.